Tuambieni ukweli. Hii ni mkutano umekutana na Kalonzo, Kioi, Martha, Edwin, Wamalwa anaitwa Wamalwa, Peter, Ngilu. Mi nauliza hivi, kuna watu wawili nauliza swali. Sasa hivi wamesikia Ruto atapeana cabinet saba kwa watu wa Azimio wagawe. Ngilu amekuja, Peter amekuja, Peter Munya amekuja. Walikuwa wapi wakati wa maandamano? Wakati mambo ilikuwa hard, walikuwa wapi? Ile saa sasa watu nagawa cake imeletwa kwa meza, wamekuja. Hii ndio ujinga ambao tutaki, na watu kama hao waongee juu ya hii. Kama ingekuwa ni Raila ndio imepotea hivi amerudi, ingekuwa ni kesi, majenzi wangepata chance ya kuongea nao. Sisi kama watu wa ODM tumesema move on, tumesema tunaongea na serikali, tunafanya dialogue, tunaweka nchi naenda mbele. Wale wanapenda wasipende, kaa kando, sauri yenyu. Ya pili, Ruto alikuwa anatudai wakati alikuwa amesupport Raila Amolo Odinga. So tunaona 2027 tutarudisha mkono. Kama wao wengine watakataa kumsupport, sisi tutarudisha mkono, tulipe deni yetu, tukue tutabaki na deni ya Kalonzo peke yake, tukue mtu asitudai. Sawa, hiyo ndio kitu tutafanya. Sasa hii tunasaidia Ruto amalize term yake. Sisi hatutaki maandamano ya Gen Z, maandamano ambayo haina mbele, haina nyuma, haina katikati. Na mimi nataka kuambia watu wa Gen Z, youth wanajiita Gen Z, maandamano yenyu hakuna mahali naenda. Hii kitu imekufa na hii kitu imeenda. Kama huwezi kaa chini ya serikali, upange serikali, hakuna mahali yaenda. Ngojeni 2027, endeni uchukueni kura sahi, au chukueni kura wakati utachukua 2027 ikifika, endeni ukavote, mtoe Ruto. Kwa sababu maandamano hakuna kitu itatoa, maandamano hakuna mahali itapeleka watu. Hata kwa ground sahi, maandamano yenyu imeanza tubo kwa ground. So unaona sahi kwa kila group wameshaanza kutengeneza group yao, wanasema tuna support maandamano ya Gen Z, lakini sisi tutachungua biashara zetu. Kila mtu anasema hivyo kwa sababu maandamano yenyu imeanza tubo, kwa sababu hatuwezi kosa kuenda biashara kwa sababu ya maandamano yenyu. Sawa, tafuteni kitu ya kufanya, tafuteni plan B. Plan A imekufa, tafuteni plan B, C and D. Na mimi bado nawaambia Gen Z people, upende usipende, hata ukikosana ndugu yako lazima uweke, hata ukikosana mama yako, hata ukikosana bibi yako, hata ukikosana family, kuna kitu naitanga meeting au kuna kitu naitanga watu kusikizana, hata wakikosana. Hiyo ndio naita dialogue. Lakini nyinyi hutaki dialogue, unataka maandamano. Alafu kwa sababu nyinyi hujawahi ona vita yote. Hmm? Nyinyi umelelewa ukapata TV iko, utaki dialogue. Alafu kuna kiongozi wengine wanawasupport, utaki wataongea, unataka maandamano. Endeni maandamano, lakini hakuna pale maandamano yenu naenda. Na Ruto nakwambia umekuwa soft sana kwa hii group inaitwa Gen Z. Umekuwa soft sana, umekuwa soft, hujakuwa hard kama ile maandamano ya Raila ile last year. Hii maandamano imekuwa soft kwa hao, umekuwa soft. Polisi imekuwa soft kwa hao vijana, umekuwa soft sana kama mayai. Na nimemaliza.